Yesu asifiwe sana. Nikukaribisha kipekee katika ibada hii ya leo, ibada yenye nguvu, ibada iliyojaa upenyo, ibada ambayo itabadilisha maisha yako. Tuko hapa muda si mchache sana, ibada hii inakwenda kuanza leo. Tunakwenda kujifunza neno linaitwa nguvu ya kutoka. Unajua kuna mahala ambapo upo na unapaswa utoke. Unahitaji nguvu ya Mungu ili uweze kutoka hapo ulipo. Unajua watu wengi wako mahali fulani ambapo kwa miaka mingi hawajawahi kutoka. Hapo ulipo si mahali pako, unapaswa kutoka. Hudhuria ibada hii siku ya leo ambayo itakuwa ni imejaa neema na nguvu na upako wa kutoka. Haijalishi umekaa hapo, umedumu hapo kwa muda mrefu kwenye hiyo hali ya umaskini, kwenye hiyo hali ya magonjwa, kwenye hiyo hali ya mateso, kwenye hiyo hali ya ndoa ya migogoro, umekaa hapo kwa muda mrefu. Leo ni siku maalum ya kutoka na lazima utatoka. Kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa 2 anasema mlivyouzunguka milima ya Seiri yatosha, geuka upande wa pili. Haya ni majira ya kugeuka upande wa pili na kutoka hapo ulipokaa kwa muda mrefu. Usikose ibada hii. Neema ya Mungu juu yako. Karibu sana. Shalom.